Nikaona katoto kakatoka hivi. Katoto kalivyozunguka hivi kakaniita baba, kaambia naam, nyumba pale nawaka.
Nikaona mbona nyumba inaungua ya mama. Baada ya kumpiga mwana nikaamua nikimbie mama watu nje nimuokoe. Alikuwa kakaa karibia na mlangoni. Nikakimbia nikaja nikamwambia mama, inuka twende mama, utaungua moto.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, vikongwe wawili wanandoa wenye umri wa miaka 90, yaani Alfred Mayaya na mkewe mwenye umri wa miaka 85 wenye ulemavu wa viungo wameunguliwa na nyumba yao waliokuwa wakiishi wao pamoja na wajukuu wao sita katika kijiji cha Ibumba, kata ya Mole, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Tukio hilo lilitokea mchana wa Novemba 12 mwaka 2024 na kusababisha vitu vyote vya ndani ya nyumba hiyo, chakula, mavazi na samani kuteketea na vikongwe hao wakiachwa katika hali dhoofu. Wakizungumzia tukio hilo, mashuhuda ambao pia ni majirani wanasema walikuta moto unawaka juu ya paa la nyumba yao na wao walichoweza kusaidia ni kuwaokoa wazee hao katika hatari ya moto.
Nikaona katoto kakatoka hivi. Katoto kalivyozunguka hivi kakaniita baba, kaambia naam, nyumba pale nawaka. Nikashtuka, nyumba gani nawaka saizi saa 7 hii? Nikainuka kuja kucheki hivi, nikaiona nyumba inawaka. Ndio imeanzia kwenye chumba hichi huko. Nikashika baskeli nikaanza kukimbia kuja. Ndio nikakuta kina mama kama walikuwa watatu na wanaume kama walikuwa watatu, ndio tukaanza kuokoa vitu vya hao kina mama. Tumejitahidi kuokoa kupitia nguvu zetu, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vilikuwa vimeungulia ndani humo kama mahindi na vingine kuna nguo, sababu moto ulikuwa umeshika sana kwa kasi, na hivyo mchana na upepo ukawa mkubwa sana. Hasa tukabidi hasa tufanyaje? Hasa msaada wa hapa ambao tunataka ambaye mimi nawaomba kabisa kwamba msaada wa hapa hao wazee kama walivyo hivi. Hebu tunaomba kwanza tuwasaidie wazee wapate nyumba. Wakishapata nyumba wapate na chakula cha kuanzia. Hawana hata kusema watashika jembe, wataenda kukata mapawa, watafanya nini? Hawana kabisa nguvu yoyote zaidi ya wananchi tu.
Nilipotoka ndani nikaona moshi hapa nje. Nikaona mbona nyumba inaungua ya mama. Baada ya kumpiga mwana nikaamua nikimbie mama watu nje nimuokoe. Alikuwa kakaa karibia na mlangoni. Nikakimbia nikaja nikamwambia mama, inuka twende mama, utaungua moto. Nyumba inawaka mama. Nikana mburuza, nimemburuza paka pale. Nika na wenzangu wakawa wamefika muda kidogo, na huyu mama naye akakazana kana piga mano. Muda kidogo akawa amefika watu wote.
Uliwakuta katika hatari gani?
Yaani katika hatari niliyowakuta walikuwa wajitambui kama kuna kitu, kuna moto unawaka juu ya nyumba. Mimi ndio kuwaambia mama, mama twende ukimbie mama, moto huu hapa. Naenda namvuta mama, mama kuna nini? Ananiuliza mama kuna nini? Nikamwambia mama kuna moto huu hapa unawaka mama, utaungua. Nilivyomwambia hivyo, baada ya kumwambia hivyo muda kidogo akazimia. Ndio tukawa tumemnyanyua tukampeleka pale Mwembeni.
Kwa sababu ya mazingira ambayo moto utakapokuwa umewaka, unapounguza nyumba huwa una asili hata ukuta unaoza. Kwa hiyo ukuta unapooza unahitajika kujengwa kwa upya. Kwa hiyo kama kuna uwezekano kwa kweli nyumba yenyewe inahitaji kubomolewa, ijengwe kwa upya na iweze kupauliwa vizuri, iweze kukaa vizuri ili wazee angalau wapate amani katika maisha yao.
Mwenzangu hapa tumekaa akatanga tu mboga hapa, tunakaa tumekaa, kachua kitabu hiki kilikuwa hapo na kaingizi, kawa nasoma soma, sasa kwa muda kidogo ka upepo kasambaza kwenda huko nyuma ya nyumba. Nikasema lo, upepo umetambaza jamaa. Ndio nikazunguka nyuma ya nyumba pale, nikakuta tu vijana tuwili tumesimama pale, jamani, hebu nisaidieni kuokota tu nani tukata tu nani, tukakimbia. Jamani vipi? Wakakimbia. Hata muda sija nikamwona mama mwenye mji hapa. Mama imeungua nyumba, mama imeungua, anakimbia na kuja hapa. Mimi nashangaa. Nyumba ya wapi? Nikaangalia huku. Nyumba ya wapi? Kuja kumbe hii. Nikashangaa sana. Basi nikawa tumekuja watu kwa bahati, watu wakajaa, wameokoa vitu vingine vimeteketea, nguo nini, basi ndivyo. Kwa bahati vingine vimetoka, ndivyo.
Ndio ajali imetokea kama upepo na moto ulikotokea hatujui. Kama humo nguo zimeteketea. Nilivyovaa nilizotoka nazo leo ni hizi hizi. Lakini zote zote zimeteketea humo. Hizi basikeli kwa bahati wamejitahidi kwa kuziokoa. Zimetoka basikeli na vitu vingine vimetoka.
Tukio limesababisha na upepo. Kujua mimi ndo nilikuta hapo niko jikoni napika, ukaja upepo mkali sana na kuvuruga hapo kwenye moto. Sasa nilikuwa sijui kama moto umeruka ukaenda kuangukia kwenye nyumba. Hapa tunaishi sisi na wijukuu wako sita. Naomba Watanzania watusaidie, tumebakia ni sisi na hao wijukuu ni wadogo, pa kuishi hatuna, wala chakula hakuna. Tunaomba watusaidie pa kulala, vyakula, shida.
Kufuatia tukio hilo, vikongwe hao wanaiomba jamii pamoja na serikali kuwasaidia kupata malazi na chakula kupitia mlezi wao wa kiroho ambao ni familia ya mchungaji Yemba Masanja, ambapo wametoa nambari ya simu ya kuchangia ni 0696 39 35 74. Jina ni Yemba Masanja.